Ni bahati ambayo hakuilalia wala kuiamkia Benjamin Wanjala mwenye umri wa miaka 15, ambapo alikuwa auze figo lake ili mradi tu aendelee na masomo, kwani wazazi wake hawakuwa na pesa za kumsomesha. Ilichukua juhudi za Wasamaria kumwezesha kujiunga na shule hii ya upili ya Mangu. Furaha yake na mzazi wake haingeweza kufichika. Shinikizo kwa Wizara ya Elimu kutoa mwongozo wa karo zinazostahili kutozwa na shule za upili bado inaendelea kutokota. Wakati huo huo, wazazi wakiendelea kutozwa karo za juu na bodi za shule mbalimbali za upili, huku wanafunzi wengi wakisalia nyumbani kwa kukosa karo.
And we are asking all our colleagues in Parliament to start making a roll call, a listing of students who are going to be denied opportunity to join schools because they cannot afford amount beyond the amount listed on this report. And then we'll deal not with the principals, not with the county directors, we'll deal with the Professor Jacob Kaimenyi.
What we must not permit as a house is for Jacob Kaimenyi and Belio Kipsang to sound as if they are going to rewrite the book of Lamentations in the Bible. They have been given a constitutional position to implement directives of government, and they have to do it. And if they are not going to do it, we have to take action as a house.
Jopo kazi linaloongozwa na Daktari Kilemi Mwiria lilikuwa limependekeza karo ambazo zitatozwa na shule za kitaifa, shule za kaunti na shule za kaunti za bweni kwa shilingi 38,969 baada ya kutoa shilingi 12,870 ambazo ni ruzuku kutoka kwa serikali. Jopo kazi hilo pia likipendekeza shule za kaunti na shule za kutwa kutozwa shilingi 11,105 kila mwaka. Ni mapendekezo ambayo yanatarajiwa kutekelezwa huku Wizara ya Elimu ikitoa mwongozo kuwa shule za upili za umma hazistahili kutoza karo zaidi ya ile iliyopendekezwa katika mwaka wa fedha wa 2013.
You cannot say education is free and compulsory as provided for under Article 53(2) of the Constitution, and yet you make it unaffordable.
Haya yakijiri huku Naibu Rais William Ruto akikashifu vikali kuongezwa kwa karo za shule za upili zinazowalemea wazazi wengi na hata kuwafungia wanafunzi nje ya masomo, na kuitaka Wizara ya Elimu kutoa mwongozo unaostahili wa karo juma lijalo. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amewateua Barak Said Twahir, Kinoti Imanyara, Chache Bonza Bolo, Beatrice Marembo Adu na Albert Ekirapa kama wanachama wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.